Hupati. Hupati. Ni uombe. Omba kwa Mungu. Naye atashusha neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Omba bila kuchoka, omba. Juzi tulikuwa hapa hapa tukaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ni silaha. Ni silaha. Omba, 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 omba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa vijana juzi hawakuja hapa, walikuja sijui wangapi tu. Wengi walikuwa wazee na kina mama. Unaforodosinzizuwe ulimwengu ambao tutala chila gasia. Watu wanaforoda tu kwa sababu unafanya sana. Mamenda ni wera kare tuko. Uwe pole sana. Omba. Bwana Yesu asifiwe. Unalala huko. Unalala. Omba. Mahali pengine katika Biblia panasema, sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu wa Mungu ulio mkuu namna hii? Watu wanafaroda sisi. Utaponaje wewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Kwa hayo Bwana Mungu awabariki sana.
Namtafuta Yesu akae moyoni, namtafuta Yesu akae moyoni. Yesu Bwana karibu uingie moyoni. Namtafuta Yesu akae moyoni, namtafuta Yesu akae moyoni. Yesu Bwana karibu uingie moyoni. Yesu Bwana wangu, Yesu mkombozi wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumelisikia neno lako juu ya silaha. Umetuagiza tuzivae zote. Umeongea nasi kuhusu kweli ambayo ni kama mkanda. Umeongea nasi mtakatifu kuwa na utayari, ambayo mtakatifu ni injili yako. Umeongea nasi kuwa na imani ulioifananisha na ngao. Umeongea nasi mtakatifu kuvaa haki, umeifananisha na darii ya kifuani. Umeongea nasi mtakatifu kuhusu upanga wa Roho, nao ni neno lako Bwana. Mambo hayo umeyatamani mtakatifu tukawe nao. Umeongea nasi kuhusu maombi. Mungu wa mbinguni, umeongea nasi kuhusu chapeo ya wokovu. Mambo haya mtakatifu umetamani tuyajue. Nawe mtakatifu umemsimamisha mtumishi wako kwa wakati unaofaa. Yeye amesimama kwa zamu.
Uliokuwa umemwekea, kama vile yule baba yake Yohana Zakaria aliyeingia kwa zamu, naye mtumishi wako umemwinua kwa zamu, nikijua neno hili mtakatifu lina malengo, ili Mungu likamwokoe yule kijana, ili Mungu likatuokoe sisi wazee, ili Mungu likawaokoe wa baba na wa mama. Mambo haya mtakatifu umeyakusudia yatujie juu ya silaha za Mungu. Basi Mungu wa mbinguni kafanye kazi pamoja nasi. Najua mara nyingi tumetangaza kushindwa, mara nyingi tumetangaza kuwa hatuna uwezo, ya kumbe kuna silaha umeziweka tukazivae, ili tukasimame siku ya uovu. Maana unajua duniani kuna siku ya uovu, unajua kuna nyakati zisizofaa, ndiposa ukaweka silaha hizi ili Mungu tukapate kuzivaa. Umehitaji watu wa kuvaa, umehitaji watu wa utayari, umehitaji watu wa imani, umehitaji watu wa kutamka kweli, umehitaji watu wanaotunza haki, umehitaji watu wa maombi, umehitaji watu wa neno wanaolijua neno lako, umehitaji watu wenye kujitangaza, watu wenye kusimama katika chapeo ya wokovu. Utusaidie Bwana Mungu wetu, tupiganie, maana neno hili limetujia leo. Basi Mungu kaliweke alama ndani ya maisha yetu, tukalitafakari na kutembea katika utauwa. Tusaidie Bwana, tukawe watu wa kukupendeza, tukawe watu wa kutembea katika unyofu. Tupiganie Mungu. Asante kwa mtumishi wako, asante kwa yote uliyofanyia, maana umemwezesha kusimama mbele yetu. Tunasema asante kwa kumtumia vilivyo. Amekuwa kiungo cha maana kwa ajili ya siku ya leo. Basi endelea kumtumia, endelea kumpatia uzima, endelea kumpatia nguvu, ili akawe wa maana katika hekalu lako takatifu. Mungu mshindie yale yote ambayo hayawezi pia yeye, nenda ukampiganie Bwana, na maisha yake yakang'ae, watu wakaseme hakika tumemwona Mungu katika huyu mtumishi wake. Itakuwa sifa na utukufu kwako. Asante Mungu wa mbinguni, endelea kutenda makuu pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.